Harmonize na Kajala bado inaendelea kuwa gumzo na ni kitu ambacho kiukweli kinaumiza mashabiki wengi sana, na ukizingatia pia vile ambavyo watu wengi walikuwa wameliaminia ili hapa penzi la wawili hawa bwana, kwa sababu zilifanyika pia jitihada nyingi sana wao kuweza kuwa pamoja, lakini pia tunakumbuka namna ambavyo Harmonize alitajwa kupoteza vitu vingi ikiwemo pia ufanisi wa kazi zake za muziki kutokana na vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yake, especially linapokuja suala zima la kimahusiano, yani yeye pamoja na mrembo Kajala Masanja. Nafikiri tunakumbuka vizuri kabisa, na naamini pia we ni moja kati ya watu ambao ulikuwa unatamani, ulikuwa unaombea pia kuona wawili hawa wanafikia at least basi hata kufunga ile ndoa yenyewe, ili kila kitu kiweze kukaa sawa kwa upande wao, lakini pia waweze kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kubwa zaidi, juzi kati tulishuhudia hapa miezi kadhaa iliyopita Harmonize pamoja na Kajala wakivishana pete, ambapo Harmonize pia aliweza kumvisha Kajala pete ya uchumba na ikathibitisha pia kwamba kilichobaki sasa ni harusi tu na kila kitu pia kiweze kukaa kwenye mstari. Mtazamaji bwana, mambo yamekwenda ndivyo sivyo, na vile ambavyo tulikuwa tunategemea kuona mambo mengi yanatokea kwa wawili hawa kwenye maisha yao, kiukweli mpaka sasa hivi tunaweza kuthibitisha pia kwamba Jini Mkatakamba tayari ameingia kwenye penzi la Harmonize pamoja na Kajala, kwa sababu navyokujuza sasa hivi licha ya mengi ambayo utayasikia kupitia Hot Chamber, Harmonize kama kawaida yake tayari kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshaondoa maneno yanayomtambulisha yeye kama mume na kama mume wa Kajala, kwa sababu mwanzo alikuwa ameandika Instagram yake pale kwamba husband and alikuwa ameandika father and husband of Kajala, lakini sasa hivi ameondoa neno Kajala na kwa Kajala bado kaliacha vile vile. Lakini kubwa zaidi ni juu ya picha za Kajala pamoja na Harmonize wakivishana pete. Kwa mara ya kwanza imekuwa ni naweza nikasema kama mshtuko fulani mkubwa kwa kile ambacho kimetokea kwenye ukurasa wa Kajala Masanja. Bwana, mambo yanaendelea mengi mpaka sasa hivi, kiukweli inaumiza, lakini nafikiri haina namna, haina namna, haina namna, haina namna. Basi niseme tu kiukweli, japo inatuumiza tulio wengi na wale ambao hatupendi pia kuwa na mabaya na wafika wapenda nao bana. Kama umepata nafasi pia leo mapema tu kupita kwenye ukurasa wa Kajala, utagundua tayari amekwisha kuondoa picha zote za Harmonize ambazo walipiga wakati wakivalishana pete ile siku muhimu kabisa, ambapo tunakumbuka vitu vingi viliweza kutokea. So zile picha zote muhimu zimekwisha kuondolewa kwenye peji ya Kajala ambayo ni ya Instagram, peji ambayo inafahamika na watu wengi sana. I think ina followers kama milioni 6 hivi pale ukipita, lakini tayari ameondoa picha zote ambazo alipiga yeye pamoja na Harmonize ile siku wakati wanavalishana pete. Sasa yamekuwa yanazungumzwa mambo mengi sana kuhusiana na jambo hili ambalo linaendelea. Wako watu pia wanasema hizi ni kiki, inawezekana kuna jambo lolote maybe linakuja, that's why pia kuna vitu vinafanyika. Na moja kati ya jambo ambalo mimi nalikumbuka pia, Harmonize alisema kwamba Disemba hii huenda akaachia album ambayo itakuwa na nyimbo ambazo zote ameimba kwa ajili ya mwanamke wake Kajala. So inawezekana pia hii ikawa ni tension kubwa ya kile ambacho alituahidi, lakini watu wa karibu pia wanatujuza kwamba kiukweli hapa hakuna tena ndoa wala hakuna mahusiano, kwa sababu tayari kila kitu kimeenda tofauti, na ukizingatia pia kuna story nyingine ambazo tunajuzwa kwamba Angela tayari ni mjamzito na ana mimba hiyo ya Harmonize. Kwa hivyo tunakaa kwa kutulia kuendelea kusubiri ili tuweze kufahamu what is going on kati ya Harmonize pamoja na Kajala, ni kitu gani ambacho kinasumbua hapo katikati mpaka vitu vinaenda kombo namna hii. Mtazamaji, la kwako ni lipi juu ya hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kati ya pande mbili hizi hapa? Harmonize tayari amekwisha kuondoa utambulisho wa Kajala kama mkewe kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia Kajala bado ameubakisha vile vile, na Kajala alichokifanya yeye amefuta picha zao zote za kuvalishana pete za uchumba mpaka sasa hii hapa ambapo mimi na wewe tunazungumza. Hii hapa inaitwa Hot Chamber. Unaruhusiwa kunitumia ujumbe wako wowote juu ya hiki ambacho mimi na wewe tumeweza kuzungumza sasa hivi, kwa kile ambacho kinaendelea pia kwa msanii wako Harmonize pamoja na Kajala Masanja mamake na Paula. Na unafahamu pia kama Paula juzi kati alitupostia picha ya babake kipenzi P Funk pamoja na mama yake wakiwa wamekumbatiana wakiwa kwenye pozi nzuri kabisa, akionyesha love ambayo ilikuwepo kipindi hiyo kama anaimisi hivi. Mimi naitwa Samba.
Touch of Star. Touch of Star.